Tunaendelea na ajenda ya wanawake na sasa hivi tuko katika harakati na mchakato wa kutengeneza katiba mpya ya nchi yetu. Vipi katika rasimu ambayo imetoka? Ni mambo gani ya msingi muhimu ambayo yameingizwa katika rasimu na yapi ambayo hayajaingizwa? Kama kawaida tunaendelea kuungana na shirika la WiLDAF ambao waliandaa kongamano kwa ajili ya kuwaelimisha wanawake kuhusu vipengele mbalimbali ambavyo vimeingizwa kwenye rasimu lakini na vile ambavyo havijaingizwa. Hebu tuungane na mwanamke wa shoka kabisa, Profesa Ruth Meena. Huyu kwa kweli ni bonge la mwanaharakati. Anafanya vitu vingi sana katika kuhakikisha kwamba rasimu ya katiba ikitoka mambo yatakuwa mazuri, wanawake tutakuwa kidedea, wanawake wa kesho watawapongeza kina Profesa Meena na wengine. Hebu tuone sasa alikuwa anaainisha mambo gani ambayo yako katika rasimu na yale ambayo hayapo katika rasimu.
Utu wa mwanamke utambulike katika katiba. Na utu wa mwanamke wa Tanzania tunafahamu kwamba umedhalilishwa kwa njia nyingi, mojawapo ikiwa ni ukatili wa jinsia. Sasa tunasema kwamba utu wake utambulike kikatiba. Vile vile tulisema haki za watoto na hususan haki za watoto wa kike ziingizwe, ziainishwe katika hii katiba. Kwa vile tunafahamu kwamba mtoto wa kike anabaguliwa na zipo mila ambazo zinamdhalilisha mtoto wa kike, ikiwa pamoja ni na ndoa za utoto na tohara. Tukasema vile vile haki za wanawake za uzazi, reproductive rights, ziingizwe na zikiambatana na haki ya afya, ziingizwe katika hii katiba. Katika kila siku kuna wanawake 24 wanafariki kutokana na kuzaa. Hatuwezi tukaendelea hivyo. Ni kama kuzaa kwa mwanamke wa Tanzania ni hukumu ya kifo. Tunasema hiyo haki ya uzazi salama na haki ya afya salama iingizwe na itambulike katika katiba. Na tukaendelea, nadhani sauti nyingi zikasema wanawake ni zaidi ya nusu ya Watanzania, washiriki katika uongozi kwa kuzingatia misingi ya usawa. Na mwisho kabisa tukasema serikali ichukue hatua za makusudi. Ichukue hatua za nini? Za makusudi. Kwanza za kuondoa, za kupigana, za kuondoa na kubatilisha ubaguzi wa jinsia, lakini kuweka mazingira ambayo mwanamke na Watanzania ataweza kushiriki kikamilifu katika kujiendeleza na katika kuendeleza taifa letu. Rasimu hii imebatilisha sheria, mila zote ambazo zinakinzana na misingi ya haki za binadamu, na huo ni ushindi. Haki za makundi mbalimbali zikiwepo haki za wanawake, haki za watoto, haki wenye changamoto za maumbile na nyinginezo. Kwa hiyo hiyo vile vile kama hii haki itaendelea, kama hiki kifungu kitaendelea hadi mwisho wa mchakato, tunaweza kusema kwamba tumefanya nini? Tuna mafanikio katika eneo hilo.
Simama jitetee, jenga taifa lako. Sheria bila adhabu ni kazi bure. Simama jitetee, jenga taifa lako. Haki inaambatana na wajibu. Simama jitetee, jenga taifa lako. Sheria bila adhabu ni kazi bure. Simama jitetee, jenga taifa lako. Haki inaambatana na wajibu.
Jamani, hiyo ndio ajenda ya wanawake. Tunashukuru sana sana shirika la WiLDAF Tanzania kwa kuweza kuandaa kitu kama hiki ambacho tunaendelea kukitumia katika kuelimishana. Natambua kabisa tuko wengi ambao hatujui ni mambo gani muhimu ambayo yameingizwa katika rasimu ya katiba mpya. Na si tu katika kuangalia yale ambayo yameingizwa, lakini yaliyoingizwa, je, yana maslahi kwa wanawake? Yameingizwa sawa sawa? Ndivyo ambavyo makundi au kundi la wanawake tunahitaji, na kama sivyo basi ni nini tunafanya ili tuweze kupata katiba nzuri ambayo ina mambo mazuri kabisa kwa wanawake au yenye ushindi kwa wanawake. Tunawashukuru sana wanaharakati wote, kama nilivyosema zaidi ni WiLDAF Tanzania kwa kuweza kuandaa kitu kizuri kama hiki. Na sasa tunaenda break fupi, tutarudi kuendelea na Wanawake Live.
Wanawake